Safi, tunashukuru Mungu. Ilikuwa ni friendly match nzuri na imepoa kabisa. Yeah.
Unapoza na kahawa hapa.
Au tangawizi kwa ajili ya kuandaa sauti ya klabu bingwa. Unajua ukishakuwa uko klabu bingwa maana yake ni mwanafunzi mwenye AA zote. Ukiwa shirikisho baki ni mwanafunzi uliofeli. Sasa familia inakwambia sasa utashika mti gani? Ufundi.
Ndio shirikisho.
Shirikisho. Kwa hiyo ndugu zetu kwa waliulizwa umefeli utashika mti gani? Ndio akasema sasa ufundi baba, nipeleke ufundi. Unaamua sasa makenika au seremala.
Issa, tumeona Ibenge ameendelea kuwa mteja mbele ya Simba kwa maana anapoteza tena sare nyingine baada ya kupigwa dhidi ya RS Berkane alipokuja hapa na alipokuja na Vita. Leo watu wakategemea kama angevunja ule uteja na umeendelea. Una nini la kumwambia Florent Ibenge?
Kwa upande wake sisi Ibenge ameshinda sababu kutoa draw kwa Mkapa ni sasa umeshinda. Lakini si leo tulikuwa tunaangalia makosa na player ambao wacheze ili wasilaumu kwamba unakaa benchi kwa sababu gani? Cheza, tuonyeshe. Si unachukua mshahara? Si uko benchi, si unataka kucheza? Cheza, tuonyeshe. Wamecheza. Baada ya kucheza tukaona maji ya jioni haya. Chama
Watu walete.
twenzetu tukaonyeshe. Kasachua mtu kamba. Chama kachukua mpira wese kasogeza kampa Sakho. Sakho ule mpira kauchukua amutia kofi. Pap. Kasogeza pap. Afu kama anapiga.
Kumbe bado.
Kiombo alikaa Sauzi. Kwa hiyo ana mambo ya kisauzi yani kwa kofi akatulia. Lakini leo bana za ndani kabisa tumpe heshima zake bana Beno.
Kakulanya.
Beno one love sana, tunakushukuru sana. Mshahara wako unaochukua leo umeufanyia kazi. Usichukue mshahara ukakaa kama chao unakula bure tu. Lazima upambane. Maisha ya kujitoa, mchezo wa mpira ni wa wazi, mchezo wa kiume. Kwa leo Beno tunakushukuru sana. One love sana Beno.
Watu wanaweza wakaona kwamba inawezekana kama Al Hilal wanaondoka wajua golikipa namba 1.
Yaani Beno ametuheshimisha. Sio kwa ubaya. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Beno ametuheshimisha. Wana Simba. Leo ilikuwa zio bao 3 hapa.
Kwa mnadhalilika.
Za wazi kabisa. Beno akasema napokea mshahara mimi. Napokea mshahara. Napokea mshahara.
Yumo.
Anatoka mshahara wewe. Sio napokea mshahara tena unakuwa kama ndugu zenu wanakaa hosteli.
Nani anakosea?
Nani?
Si majirani. Wanakaa hosteli kaka.
Sili wapi?
Yaani
Si upande wa pili. Wanakaa hosteli. Nyumba ya tajiri.
wapi?
Kuanzia kocha mpaka timu nzima. Sabuni kinua ya kiroba mnagawana. Sabuni gawaneni hapo. Wachezaji gawaneni. Na nini sasa hayapendi yale Morrison. Sikazoea huku kwa akishua. Huku hoteli unakaa Mbezi, Mikocheni, mnapangiwa nyumba. Sasa kule mnakaa sehemu hii ile unafua.
Bwana yule sawa dogo yamo.
Sawa dogo wewe. Ukiwa namba 6 anacheza tackling.
Mtu huyo.
Muogope. Sababu mwamba ana mguu mrefu kama mita 7.
Mguu mita 7.
Mita 7. Kwa hiyo akinyoosha kachukua mpira. Akiwa na mpira uchukue mpira. Kwa namba 6 yote ambaye anacheza tackling huyo mtu. Yaani sio muoga, yani kuchunika, bora achunike.
Ismail sawa dogo.
Sababu mshahara.
Kama Mudathiri haya vile.
Nani?
Mudathiri haya.
Mungu pewa ameenda Zanzibar kule. Wallahi tupeni mtu kama Fei. Hayuko Mdasiri hapana, timu yuko kwao huko. Basi huyo huyo. Simba ina mambo hayo bro. Sisi kwetu unasajiliwa kwa sababu. Unaenda wapi kwa sababu. Ndio maana leo hapa makosa yote ya timu, makosa ya kitu fulani tunaangalia sisi. Na huwezi kuamini kabisa kwamba Simba ndio timu ambayo inakufunga na mpira inakuchezea. So majirani hapa. Bora pointi 3.
Issa, kwa timu yako
Umeshindaje? Au bora pointi 3. Umeshindaje? Kwa sababu sisi tunataka yetu ukipasua mtu na ucheze mpira.
umeshinda.
Sasa eti bora pointi 3.
Pigo na samba loketo kidogo.
Bro.
Issa,
Mechi ya juzi
na Singida hiyo.
na Singida mimi niliumia sana. Ilipigwa pasi moja. Na hisi Shomari yule alimpa Shabalala. Shomari pasi kabla hajaipokea akamfanyia Kaiua.
Shabalala.
Mohamed Hussein.
Ndio mimi vile ujue umri wangu uli utotoni ujue. Maisha gani haya kukaa jukwani haya? Akasema mpira kwa katikati ujue. Yaani mpira kuja akamwambia
Unavuka watu huo mpira.
wako akapojea. Afu akauua.
Asala anafaisha na Lomalisa.
Labda kuimba nyimbo bendi, kwani bendi umesikia hii? Huu mpira bro, mchezo wazi. Hii sio bendi. Hii sio shokola la tokolo wiso. Ah, sio hii wewe. We, hii sio tokola la sio hii. Kama bendi sawa.
Lakini anasema Lomalisa hiyo ndio inaleta ushindani kwa Shabalala.
Ah, we. Ule mti mkavu ule. Shabalala. Unaumia wewe. Afu Mtanzania. Anatupa heshima ule.
Amlipi kodi pa.
Bao la Sakho. Lile la kafu na ligi kuu, la kafu lile la kawaida kidogo. Sababu lile kwa sababu la ligi kuu yule Shomari naye amebinuka.
Anafunga Sek Mimosa.
Na mfungaji naye kafanya kwani binu mbinuo. Binu mbinuo. Ama wewe acha wewe. Hivi kama kwa Simba wajisikiaje? Wewe ndio Simba wajisikiaje? Mfano unanisikiza wewe ndio Simba wajisikiaje? Si ungetamba mpaka leo. Wafuasi wala watu wengi. Wala watu wengi. Kila mtu anafungwa, mtu anachukua mpira kipa anampa jana hiyo. Duniani kote hamna Mchaga anayeacha hela. Niko pale.
Kuna Mchaga?
Anayeacha hela.
Una maana gani hizi?
Una maana gani?
Ah, sikipa wa jana.
Beno nani?
Douglas Munish.
Munish.
Siongee maneno hayo.
Ida.
Na amlete ubaya bana.
Adida.
Duniani kote hamna Mchaga anayeacha hela.
Sasa mbona zisikia anafunga makipa wote?
Duniani kote. Wapi? Kafungaje?
Anasikia anafunga makipa wote.
Kwani wako hajawafunga?
Kamfunga kipa wa Azam Al-Ahmada Manula.
Subiri, lile goli la Aziz Ki. La kipa la Aziz Ki.
La Aziz Ki.
Sasa ndo kapiga.
Assist ya nani?
Kipa alibutua.
Assist ya nani?
Kipa alibutua.
Kipa akiliana. Asipeleke nje. Asipeleke huku.
Mpira umejikata.
Akampa nani?
Mpira umejikata.
Isa maliza Mchaga.
Mchaga achela. Duniani kote wanaume hawaachi hela hao.
Mtoto akizaliwa na dondosho lake.
Hawaachi hela hao. Unajua Chaga vitu wewe. Unasikia odo mundu saa, lalo ule saa. Embe. Embe. Yesu wangu. Achela. Unajua Mchaga mzuri wewe. Mimi wanangu jua Chaga.
Isa kuna watu wanasema magoli yote anafunga sasa hivi ni marudio. Mayele ameshafunga kwenye idadi ya goli zake 16 alizokuwa mfungaji bora.
Bao gani? Bao gani?
Tikitaka alifunga Azam FC.
Na hadithi alitaka kaza MCFC.
Anatoa hadi
Sitaki kusema kama mimi ina michongo. Beki alikuwa mbele.
Agremolis huyo.
Beki alikuwa beki akampisha hatua mbili.
Agremolis.
Alafu beki akuruka. Aina kama ushahidi. Sababu mimi namjua Agre Morris, askari magereza wa Zanzibar. Hakuna beki kwa anaromba kama yule. Akuruka Agre, alifanya hivi. Kaangalia kwa YouTube, alifanya hivi. Mayele akajiandaa kwamba wewe utafanya kama ushahidi, afu mimi nitajiandaa. Alafu tukitaka yote lazima ufikie hichi. Kaangalia alifikia hichi. Alafu njoo uangalie ya Sakho.
Yeye alifikia.
Shomari alijiua.
Alibinuka.
Binu mbinuko. Wa! Bro, live unaangalia game mpaka alikamwe amesusa. Kama kama akakiliana.
Alikama alisema alikuja kumwangalia Bruno, akaja kumwangalia Bruno.
Kasusa. Kasusa alikama upuzi bao gani bwana? Mimi niko hapa hapa. Si mtu wa mpira kata kushangilia akajizuia.
Kumbe kushangilia. Isa umeona wapi?
Lego mjomba, lego hata wewe kwaje? Hata wewe. Wafikiri kitendo cha Masamia kuposti Simba kwa Instagram ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliangalia game ya Simba. Akavutiwa na mpira wa Simba. Afa akaona mbona wabongo wengi sana hawaelewi mpira. Kwa Mama Samia ile picha ya Simba alicrop kule simu yake. Screenshot akapost. Sio ya kuedit, sio kuchukua sehemu, sio sehemu yote. Kwa Simba huwa inafundisha watu tufanyeje, tunamchukua nani kwa muda gani. Kwa game ya leo ni game ya majaribio. Watu wacheze tuwaone, wewe kwa mshahara, acheza tukuone. Umeingia uwanjani una chama. Twenzetu.
Sakho.
Ah, wewe acha wewe acha. Hata yule mtu huyo, wewe Sakho.
Shabalala.
Acha wewe acha.
Kapombe.
Ah, usimtaje mtu, acha. Acha. Leo hii sasa tukawa na FA na ligi kuu. Timu inaenda huku, timu inaenda huku. Timu hizi.
Simba Queens anacheza.
Timu hizi Simba hao. Hao waambie ndugu zetu. Wa mtu mmoja anasema anakimbia vizuri.
Ana mikimbio mizuri.
Nani anaitwa nani?
Kennedy Musonda.
Basi aende Arusha huko kwa riadha. Arusha huko kwa riadha huko. Sio mpira.
Mtu wake hujauona?
Kafanya nini? Yeye Mungu goli na kipa. Kakosa. Sakho watu wanne pale pale kafanya hivi. Saido ameshinda ngapi?